Mengi ya kimichezo, kubwa zaidi ni ambapo Simba, uongozi wa Simba umetoka hadharani na kuzungumza kuhusiana na sakata la Ino Loemba na maamuzi ambayo wamenenda kuyachukua baada ya barua yao kujibiwa na TFF. Mmoja kati ya kitu ambacho alikizungumza Dossa ni kwamba Simba waliweka mtego kwenye hili sakata la Loemba na viongozi na watu upande wa pili kuamini kwamba wameshinda, ila Simba walijua hawatashinda na wana mipango yao. Tuko hapa na Dossa. Dossa, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Poa, uko vizuri?
Niko njema, Mungu mwema, namshukuru na nitaendelea kumshukuru. Na nyie pia mnapaswa kumshukuru Mungu na muendelee kumshukuru kwa sababu bila yeye leo tusingekutana hapa.
Uhakika. Dossa, tuende kwenye hila hapa. Uongozi wa Simba umetoka hadharani na kuzungumza. Wamejibiwa na TFF licha ya kwamba wamesema vitu vingi vya hoja ambazo wamevipeleka TFF havijajibiwa kama ambavyo wao wanavitaka. TFF wamechagua vitu ambavyo vinawafurahisha wao ndio ambavyo wamevijibu, lakini hoja za msingi hawajajibu na wametoa maamuzi kwamba hawaishii hapa, wataenda CAS na kutuma barua FIFA. Tuende kwenye haya maamuzi ambayo Simba na uongozi kwa ujumla umeenda kuyachukua na kauli yako ambayo uliwahi kuzungumza kwamba ni mtego tu Simba walienda pale TFF.
Kwanza niwapongeze viongozi wa Simba kwa kutoka hadharani kuja kutoa ufafanuzi kwa wanachama wao, kwa mashabiki wao. Ni sakata kubwa, ni sakata lenye tija na ni sakata ambalo binafsi linahitaji watu wenye uelewa mkubwa, na ni sakata ambalo binafsi linahitaji watu wanaohusiana na taasisi mbili mpaka tatu kwenye jambo hili. Taasisi ya kwanza ilikuwa ni kwa mchezaji muhusika, taasisi ya pili ilikuwa ni Shirikisho la Soka Tanzania TFF, lakini vile vile taasisi ya tatu ilikuwa ni mlalamikaji ambaye ni klabu ya Simba. Yes, na hawa ndio kwa tunawasubiri zaidi watoke mbele waje tueleze ni nini kitu gani kinafanyika. Ndugu zangu, nilitarajia litafika hapa. Niliamini kwamba Simba anahitaji sosi pa kuanzia, na vile vile niliamini Simba atakwenda mbele zaidi. Na kwa maneno aliyozungumza mwenyekiti wa bodi mzee wangu Magori, ni dhahiri shairi kwamba Simba anakwenda mbali zaidi. Lakini wanahabari, kitendo hiki ama lengo kubwa la Simba kwenye sakata hili ni kutaka kuziba matundu ambayo yako wazi. Tulishasema na tutaendelea kusema kuna baadhi ya matundu kwenye Mafurahi. Lengo la Simba lilikuwa ni kutaka kutibu baadhi ya mambo ambayo pengine hayako sawa, hayako sawa sawa. Leo sakata la Damaro limekuwa kubwa nchini, kila mtu anaamini anavyotaka kuamini, lakini sisi tunaamini haki na sisi tunataka haki, na haki itapatikana wahusika wote wakiwepo. Simba wao wanahisi wamedhulumiwa. Simba wao wanahisi hawakutendewa haki, na kama hawakutendewa haki ni lazima waende mbele zaidi hapo walipofika. Kama kuna mtu anahitaji haki kwenye sakata hili, ni vema kaungana nao.
Kama kuna mtu anahitaji haki
kwenye sakata hili, ni vema kaungana na Simba.
Dossa, uko wapi? Unahitaji haki kwenye hili sakata? Na vipi unaungana na Simba?
Mimi siungani na Simba. Isipokuwa mimi ni muumini wa haki.
Okay.
Mimi siungani na Simba isipokuwa mimi ni muumini wa haki.
Unaungana na
Na haki ndiyo sifa ya kila Mtanzania. Na vile vile haki ndiyo sifa ya kila mdau wa mpira. Tunaweza tukazitetea timu zetu, tunaweza tukazipamba timu zetu, lakini kwenye swala la kimantiki kama hili ni lazima sote tuungane tujue ni nini tutalitatua. Kwa hiyo kama hutaki kuitengeneza haki kupitia sakata hili, ni vema tukakaa pembeni, wapishe watu wapambanie haki. Na haki ikishinda